Kwa miaka ya hivi karibuni imebainika kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa majanga ya kidunia ambayo yanaashiria uwezekano wa kusababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu na ustawi wa jamii kupitia athari katika mifumo ya kijamii, kiuchumi na huduma za kimazingira na maliasili kama vile hewa safi, maji safi ya kunywa, usalama wa chakula na malazi salama. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kati ya mwaka 2030 na 2050, mabadiliko ya tabia nchi yanatarajiwa kusababisha takribani vifo 250,000 vya ziada kwa mwaka kutokana na utapiamlo, malaria, kuhara na changamoto za joto kali. Na gharama za uharibifu wa moja kwa moja kwa afya zinakadiriwa kuwa kati ya dola 2 hadi 4 kwa mwaka ifikapo mwaka 2030, na gharama hizi ni bila kujumuisha gharama katika sekta zinazohusiana na sekta ya afya kama vile kilimo na maji na usafi wa mazingira. Aidha, maeneo yenye miundombinu dhaifu ya afya hasa katika nchi zinazoendelea yatakuwa na uwezo mdogo wa kuhimili ikiwa hakutakuwa na msaada wa kujiandaa na kukabiliana na changamoto hizo kwa wakati. Tanzania, licha kujaliwa misitu, ardhi yenye rutuba, mito, maziwa, bahari na vyanzo vya maji, lakini shughuli za binadamu zinazofanyika pasipo kujali misingi ya utunzaji na ulinzi wa mazingira zimekuwa chanzo cha kuongeza makali ya athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameanza kujidhihirisha katika maeneo mbalimbali. Matokeo ya athari hizi yanatajwa kuhatarisha haki za watoto kupata chakula na lishe bora, maji safi na salama, kuishi katika mazingira safi na salama, huduma bora za afya pamoja na haki ya kujiendeleza ambayo ni elimu. Ripoti zinaonyesha asilimia 42 ya watoto wa Tanzania chini ya umri wa miaka 18 wana utapiamlo. Watoto 130 wanafariki kila siku kwa sababu ya tatizo hili ambalo linatajwa ni matokeo ya athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri uwepo wa mvua na kuongeza hali ya vipindi virefu vya ukame katika baadhi ya maeneo, hivyo kuathiri upatikanaji wa chakula na hatimaye watoto kula mlo usio kamili ambao matokeo yake ni utapiamlo unaoleta madhara katika ukuaji wa akili yake na baadaye hata kusababisha vifo, hivyo kumzuia mtoto kupata haki yake ya kuishi. Inaelezwa kuwa utapiamlo unaathiri maendeleo ya elimu kwa watoto, hivyo kuhatarisha haki ya kujiendeleza kwa mtoto. Mafuriko pia yamekuwa yakisababisha shule kufungwa kutokana na miundombinu yake kuharibiwa vibaya baada ya mvua kubwa kunyesha, hivyo kuzuia watoto kwenda shule kwa muda. Ripoti ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inaeleza kuwa takriban watoto bilioni 1 duniani wapo katika hatari ya kuathiriwa na majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Majanga yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi yanaelezwa kuhatarisha afya za watoto, lishe, elimu pamoja na ukuaji wao. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa linaloshughulika na masuala ya watoto Save the Children, linasema asilimia 90 ya magonjwa yanayosababishwa na majanga yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuwapata zaidi watoto chini ya umri wa miaka 5. Na inatazamiwa ifikapo mwaka 2050 watoto milioni 24 watakuwa na utapiamlo kutokana na athari za majanga yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Hali kadhalika inatazamiwa ifikapo mwaka 2040 mtoto mmoja kati ya watoto wanne atakuwa anaishi katika eneo lenye uhaba wa maji. Takribani watoto milioni 160 wanaishi katika maeneo yenye ukame, huku maendeleo ya elimu kwa watoto takribani milioni 38 yanavurugwa kutokana na majanga yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi, huku athari za matukio yasiyo ya kawaida ya hali mbaya ya hewa zikilazimisha familia kukimbia makazi yao na kwenda kuishi uhamishoni. Mfano, mafuriko yaliyotokea katika mkoa wa Lindi mwaka 2020 ambayo licha ya kuathiri miundombinu hususan ya elimu, lakini pia yalisababisha vifo vya watu ambao baadhi yao walikuwa ni wazazi waliokuwa wanawasomesha watoto wao. Mafuriko yaliyotokea pia Januari 7 mwaka 2023 Mbeya, ambayo yalikumba kaya 100 na kuacha kaya 20 zikiwa hazina makazi. Dar es Salaam, mji mkubwa wa kibiashara nchini Tanzania, umekuwa ukikabiliwa na mafuriko ya mara kwa mara pindi mvua inaponyesha, Na mafuriko hayo licha kuharibu miundombinu kwa kiasi kikubwa, lakini yamekuwa yakisababisha familia kuhama kutoka eneo moja kwenda jingine kutokana na mafuriko hayo, hivyo kuleta changamoto kwa watoto kupata utulivu mzuri wa kiakili. Mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira yanasababisha madhara yanayoathiri haki za watoto katika masuala ya upatikanaji wa maji, changamoto za afya, lishe bora, elimu pamoja na nyinginezo ambazo zimeainishwa katika sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Wataalamu wa mazingira na masuala ya watoto wamekuwa wakisisitiza serikali kuchukua hatua zinazowezekana za mapema kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kwa halmashauri nchini kujumuisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi katika mipango ya maendeleo na bajeti za halmashauri. Katika hatua nyingine, wataalamu hao wa mazingira wanaitaka serikali kuhakikisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mbinu za kukabiliana nazo na kuhimili athari zake zijumuishwe katika mitaala ya shule na programu za mafunzo zihusishe taarifa za kisasa zinazokidhi mahitaji ya jamii. Pia upangaji na utekelezaji wa programu za kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi unapaswa uzingatie mahitaji na uwezo na hatari maalum zinazowakabili watoto, lakini pia kuhakikisha sauti za watoto zinasikika wakati wa kufanya maamuzi. Kufanya maboresho na mabadiliko ya mifumo na miundombinu inayowezesha upunguzaji wa utoaji wa gesi chafuzi, uzalishaji wa taka, kuchangia katika ubora wa maji safi, hewa safi, usalama wa chakula na makazi salama. Kupanua ufikiaji wa usafiri wa umma na mpangilio mzuri wa miji na majiji ili kupunguza hatari kipindi cha mafuriko na dhoruba. Kuboresha mazingira ya uzalishaji mali kwa wajasiriamali wadogo na wa kati kwa maslahi ya ustawi wa watoto. Uwepo wa mikakati mizuri ya utekelezaji wa mpango na programu za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha ulinzi na vyanzo vya maji na kuboresha ama kuongeza uwekezaji katika miundombinu ya usambazaji wa maji safi na salama ambayo ni himilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Wazazi kuongeza jitihada za kujishughulisha na shughuli mbadala za uzalishaji mali ambazo zitaongeza kipato cha kujikimu na kumudu huduma na mahitaji maalum ya watoto ikiwemo chakula, malazi bora, afya na elimu. Tafiti zaidi zinahitajika kuhusu athari za kiafya zitokanazo na matukio yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kubuni programu endelevu za kupunguza idadi ya watoto waishio katika mazingira hatarishi na kufanya uwekezaji. Kuimarisha jitihada za kulinda maslahi na haki za watoto kwa mujibu wa sheria ya kitaifa na kimataifa ikiwemo mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto. Kufundisha stadi za maisha na kuwezesha mfumo wa TEHAMA kwenye mpango na mkakati wa elimu kuanzia ngazi ya shule za msingi. Kuhakikisha mipango ya maendeleo na bajeti za halmashauri zinazingatia mahitaji ya watoto na makundi ya watu walio katika mazingira hatarishi. Kuhimiza ushiriki wa makundi ya watu walio katika mazingira hatarishi kwenye mipango, utekelezaji na usimamizi wa miradi sambamba na kuhakikisha ushirikishwaji wa wanawake kwenye majadiliano na utoaji wa maamuzi. Jitihada za pamoja zinahitajika baina ya serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia, wabia wa maendeleo, taasisi za tafiti na elimu ya juu na jitihada za binafsi za wananchi ili kuimarisha uwezo wa kutatua changamoto za kimazingira na zile zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi kwa wakati na kuiepusha jamii na hali zote hatarishi. Kuunda na kutekeleza mfumo wa tahadhari ya mapema unaozingatia athari na hatari za matukio ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuongeza rasilimali kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya afya. Kuongeza uwekezaji katika kilimo himilivu ili kuboresha lishe na usalama wa chakula, kusaidia kupunguza upotevu wa chakula na kutoa manufaa makubwa ya kiafya kwa watoto na jamii kwa ujumla. Kufanya shughuli za viwanda na kilimo kwa kuzingatia kanuni na taratibu za mazingira ili kuimarisha ulinzi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Aidha, ulinzi, uhifadhi na urejeshaji wa mifumo ikolojia iliyoathirika au kuharibiwa.